Naam, tukisonga mbele na taarifa zetu, wabunge kutoka Magharibi mwa Kenya wamemtetea vikali Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula, wakipuuza madai ya mpango ya kumwondoa mamlakani wakiyataja kuwa na msukumo wa kisiasa. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwa mwandishi wetu Florence Simiyu.
Tuesday.
Wabunge wa Magharibi mwa Kenya wakiongozwa na mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase wamekanusha madai ya upendeleo dhidi ya spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula, wakisisitiza kuwa alifanya maamuzi yake kwa kuzingatia katiba na kanuni za bunge. Emaase alimtetea Wetang'ula kama msuluhishi asiyeegemea upande wowote, akisema kwamba tuhuma za upendeleo hazina msingi na zina lengo la kudhoofisha hadhi ya bunge. Pia alikosoa baadhi ya vyombo vya habari kwa kupotosha matendo ya Wetang'ula, akidai kuwa kulikuwa na juhudi za makusudi za kueneza taarifa za kupotosha hata kabla ya uamuzi wake kuhusu nafasi ya chama kikuu cha wengi na chama cha upinzani.
This is to register our disapproval of the biased reporting against the office and the person of the Speaker of the National Assembly. Over the past 2 weeks, we have seen and heard of a sustained attempt to vilify the office and person of the Speaker of the National Assembly, the retired Honorable Dr. Moses Wetangula, Masika Wetangula, EGHMP. We note that before the commencement of this fourth session of the 13th Parliament, sections of the mainstream media have published very misleading headlines and reports in anticipation of the Speaker's guidance relating to the majority and minority party of the National Assembly. In a most unfair manner, the Speaker has been prosecuted, convicted, and sentenced in the court of public opinion by sections of the press. We shall not allow any person to attempt to downgrade the status of the Speaker.
Mkutano huo wa waandishi wa habari ulihudhuriwa na wabunge kadhaa wakiwemo John Chikati, Beatrice Adagala na Kakai Bisau, ambao walilaani mashambulizi walioyataja kama ni hila dhidi ya uaminifu wa Wetang'ula kama wakili na jaji mwenye uzoefu. Viongozi hao walitoa onyo dhidi ya siasa kuingilia maamuzi ya bunge, wakisema kuwa vitendo kama hivyo vinahatarisha uhuru wa bunge. Walihimiza wanasiasa wote kuheshimu mamlaka na spika ili kushiriki mazungumzo ya kujenga badala ya kushambulia mtu binafsi.
We wish to note our serious disapproval of this veiled narrative that we suspect is sponsored by serious enemies of progress. We shall not allow any person to attempt to downgrade the status of the Speaker. We put the personalities who are behind this false and fake script on notice. If they are worth their salt, let them come forward and face us in the open instead of hiding in the shadows. The members of the National Assembly across the board have full confidence in the Speaker and abide with and respect his guidance of the National Assembly.
Mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi naye alizungumza kuhusu suala hili akilaani mwelekeo wa kushambulia Wetang'ula binafsi badala ya kujadili hoja kwa msingi ya kisheria. Alisisitiza kuwa viongozi wa Magharibi mwa Kenya hawatakubali kuondolewa kwake na wataendelea kumtetea.
It was very unfortunate, first of all, to have all the sarakasis we've had in Parliament in the week that we were supposed to be thinking of great things as a country of AUC. And we have ended up now making it a matter of the Speaker, which I doubt it is a matter of the Speaker. And it is very unfortunate. I think as Parliament, we have more better issues to deal with for the country. At midterm, the things we are doing, I think it's very unfortunate. And so the most important thing, first of all, coming from the community of Western, there is no way Speaker is going nowhere. Nowhere. That one we have to say. Khandi tsa Muluya abulaho atsetsakho abundu baba aleho khuli Speaker wa National Assembly.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.